Tukiangazia taarifa yetu kuu ni kwamba kesi dhidi ya mhubiri Tata Paul Mackenzie na washukiwa wengine wa mauaji ya Shakahola inaendelea katika mahakama ya Mombasa mbele ya hakimu mkuu Alex Ithuku. Mashahidi zaidi wanatazamiwa kuendelea kutoa ushahidi kuhusu kilichokuwa kikiendelea na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 400. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki anafuatilia kesi hiyo na sasa tunaungana naye atupashe mengi.
Na Mwanahamisi, kesi hii inatazamiwa kuendelea muda mchache kutoka sasa. Ni kesi ambayo ilianza siku ya Jumatatu na kwa siku mbili imekuwa ikiendelea hapo jana, ikizingatiwa kwamba kulikuwa na mashahidi wengine watatu ambao waliweza kutoa ushahidi wao kuhusiana na kesi ambayo inamkabili mhubiri Tata Paul Nthenge Mackenzie pamoja na washukiwa wengine 94. Wote watakuwa katika mahakama hii kuweza kusikiza baadhi ya tuhuma ambazo zitakuwa zinatolewa mbele ya hakimu mkuu katika mahakama hii ya Mombasa, Alex Ithuku. Na mojawapo ya masuala ambayo tayari yamekwisha bainika na ambayo yaliweza kuwekwa bayana na mmoja wa mashahidi, ikiwemo shahidi ambaye anafahamika kama JCK ambaye aliweza kusema kwamba aliweza kutoka katika eneo la Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, na alitolewa shuleni na mamake bila ya ruhusa ya babake mzazi, na wakasafiri hadi eneo hili au kisiwa hiki cha Mombasa, na wakaja kwa mara ya kwanza wakaweza kuhudhuria mojawapo ya kanisa ambalo lilikuwa la Good News International katika maeneo ya Mlango Saba kisiwani Mombasa. Hapa ndipo walipoendelea kuweza kupokea mafunzo ya itikadi kali na kuweza kusema kwamba walikuwa pia wanafuatilia kwa karibu yale mafunzo kupitia runinga ile ilikuwa ya Times TV, na hapo pia wakaweza kuhudhuria mkutano wa Injili ambao uliweza kufanyika katika maeneo ya Mtwapa, na ndiposa Paul Nthenge Mackenzie, kulingana na shahidi huyu ambaye aliweza kutoa ushahidi wake kusema kwamba hapo ndipo waliweza kuarifiwa kwamba watakuwa wanaelekea katika maeneo ya Malindi na kuelekea katikati ya mwaka 2019 hadi mwaka 2021 ambapo walitoka katika eneo lile la Furunzi na kuwekwa kwenye lori ambalo shahidi huyu ambaye ni mwenye umri wa miaka 17 akisema kwamba ama akieleza mahakama kwamba waliweza kuwekwa kwenye lori na anaamini kwamba lori hili lilikuwa linamilikiwa na Paul Nthenge Mackenzie. Kwa hivyo hii leo mashahidi zaidi watakuwa wanaendelea kutoa ufafanuzi wao jinsi gani walivyojipata kuweza kuelekea msituni Shakahola, na zaidi ya yote ambayo leo ilikuwa ikiendelea katika msitu wa Shakahola. Na wale ambao wameweza kutoa ushahidi kufikia sasa ni mashahidi wanne, ikiwemo pia yule sajenti Erastus Irungu ambaye aliweza kutoa ushahidi wake hapo jana kuelezea, manake ni muhimu sana kwa sajenti huyu, ndio alikuwa afisa wa kwanza, wale maafisa wa polisi wa kwanza kuweza kuingia katika msitu wa Shakahola baada ya taarifa hizi kuweza kuripotiwa katika kituo cha Langobaya hapo ikiwa ni mnamo Machi mwaka 2023, na pia kuweza mmoja wa shahidi pia akiweza kuelezea kwa kina jinsi mauaji yalivyokuwa yakifanyika na kuweza kusema kwamba Paul Nthenge Mackenzie na jamaa mmoja ambaye anafahamika kwa jina Steve ambaye pia ni mmoja wa washukiwa wako katika kesi hii ambao wanatuhumiwa kuweza kuwaua zaidi ya watu 400. Wanasemekana kwamba wao ndio walikuwa wanaongoza mahubiri tata kila Jumamosi chini ya mti katika mojawapo ya vijiji ambavyo kinafahamika kama Galilaya. Galilaya ni mojawapo ya vijiji 9 ambavyo kulingana na wale ambao tayari wamekwisha toa ushahidi wao wamesema kwamba kulikuwa na vijiji 9, na katika eneo la Shakahola, katika eneo hile la Galilaya, hapo ndipo mikutano ilikuwa inafanyika. Na ilikuwa baada ya hapo wakisema kwamba mnamo Januari mwaka 2023 ndipo mhubiri Tata Paul Nthenge Mackenzie aliamuru watu waanze kufunga kula na kunywa. Na hii leo pia tutasubiri kuona ni kipi ambacho kikakuwa kikiendelea katika mahakama hii ya Mombasa, maanake tayari tunaarifiwa kwamba wamewasili na wale maafisa wa idara ya mahakama wanawatayarisha ili kuweza kuingia kizimbani, na pia upande wa mawakili ambao wanamtetea Paul Nthenge Mackenzie na hawa washukiwa wengine watakuwa Wanaweza kuweza kuwasilisha upande wa Paul Nthenge Mackenzie kujaribu kupuuzilia madai haya ambayo pia yalipelekea mauaji ya watu zaidi ya 400. Kwa hivyo kuna mengi ambayo tunafuatilia hapa na ni kesi ambayo itaendelea, maanake kuna zaidi ya mashahidi 90 ambayo wameratibiwa kuweza kufika mbele ya kesi hii. Hii ni mojawapo ya kesi nne ambazo zinamkabili Paul Nthenge Mackenzie na washukiwa wengine. Watakapokamilisha hii, basi kibarua kingine kitakuwa kinawasubiri washukiwa hawa katika mahakama ya Tononoka katika kaunti hii ya Mombasa, na tuhuma ambazo zinawakabili pale ni tuhuma za mauaji ya watoto. Kwa hivyo kuna mengi ambayo yanaendelea na tutazidi kuwajuza watazamaji wetu kuhusiana na kile ambacho kinajiri katika kaunti hii ya Mombasa, hasa kuhusiana na kesi ambayo ilianza tarehe siku ya Jumatatu katika kaunti hii ya Mombasa, na pia kile ambacho mashahidi watakuwa wakisema. Kutoka kwangu na kuregesha kwake Mwanahamisi.
Naam, asante sana mwanahabari wetu huyo Francis Mtalaki. Bila shaka tutakuwa tunasubiri kusikia kutoka kwake katika taarifa zetu za saa 7 na hapo baadaye kwenye Nipashe. Mtazamaji, tunapumzika kidogo, lakini usiende mbali, kwani kuna mengi tu ambayo tumekuandalia, kisha baadaye.